Lina mere, lina meremeta, lina mere, lina meremeta, jiji letu lina meremeta, lina meremeta. Awi wa
Mwanza kuwa kijani inawezekana. Hii ni kauli mbiu ambayo iliyoanza kuzoeleka masikioni mwa jamii hasa wana Mwanza, ambapo kikundi cha Nyota kilichopo jijini Mwanza kimeongoza zoezi la upandaji miti zaidi ya 600 katika maeneo ya Nyegezi panapojengwa kituo kipya cha kisasa cha polisi Mabatini pamoja na Pasiansi katika makazi ya nyumba za askari. Mgeni rasmi katika zoezi hilo ni kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza Jonathan Shana, ambaye pamoja na kushiriki katika zoezi hilo, lakini pia akatoa agizo kwa askari wote mkoa, kila mmoja kupanda mti na kuusimamia katika makuzi yake ili kufanikisha lengo la zoezi hili.
Mimi kama kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza nimefurahi sana na ninawapongeza sana kikundi hiki kwa juhudi kubwa mnayoifanya katika jiji letu la Mwanza. Katika jukumu hili la kupanda miti kuliboresha jiji la Mwanza, naomba kila shughuli mnayofanya mnialike, nitaifanya na nitakuwa mstari wa mbele katika kuwaunga mkono katika jukumu hili la kupanda miti. Nimeisha waagiza askari wangu wote wote kabisa wa mkoa wa Mwanza kufika tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2019, kila askari wa jeshi la polisi mkoa wa Mwanza lazima awe amepanda mti mmoja mmoja. Na nimewaagiza na tumekubaliana, ambaye atashindwa kutekeleza hili hanifai katika mkoa wangu, aende kwenye mikoa ambayo haihitaji miti, lakini hapa lazima apande miti. Sambamba na agizo hilo kali na kubwa ambalo lazima litekelezwe whether they like or not, nimewaagiza wakuu wa vituo vyote kuhakikisha kwamba vituo vyangu vya polisi katika mkoa wa Mwanza kila kituo kimeremete kwa miti. OCS yeyote ambaye atashindwa kutekeleza hilo, narudia, OCS yeyote atakayeshindwa kutekeleza hilo, uhalali wa kuwa ofisa, uhalali wa kuwa OCS utakuwa umepotea. Na si kupanda tu miti, ni kupanda miti, kuimwagilia na kuitunza. Miti hiyo ambayo nimeagiza askari wangu waipande, waitunze na kuimwagilia, ikikauka na wenyewe wakauke. Sisi tutazikwa.
Aidha, katika risala ya kikundi cha Nyota, moja ya mambo waliomba kutoka kwa Kamanda Shana ni ulezi kutoka kwake.
Ombi lenu la kuwa mlezi nimelipokea kwa 100%. Na nitafanya kazi pamoja na ninyi na nitashiriki kuwatafutia wafadhili wengi zaidi na nitakuwa mstari wa mbele. Kuhusu ombi la kukutana katika ukumbi wetu pale, sisi tunalika raia wote wema, raia wema, narudia, mkija kwenye bwalo letu na wahalifu mmetuletea tuwakamate. Ni sawa sawa na simba, ukimletea mnyama anatafuna, lakini mkija na watu wema tutawalinda. Hilo nimelikubali.
Aliyekuwa mlezi wa kikundi cha Nyota ambaye sasa ndiye mwenyekiti wa kikundi pacha cha Tumaini, Esther John, akatoa shukrani kwa niaba ya kikundi.
Mheshimiwa Kamanda wa Mkoa wa Mwanza pamoja na maafisa wote wa polisi mlioko eneo hili, tunapenda kuchukua nafasi hii kama kikundi cha Tumaini, ambacho ndani ya kikundi cha Tumaini kuna kikundi cha Nyota, kutoa shukrani za namna pekee, kwanza kukubali wito wetu kuja kushiriki pamoja nasi katika shughuli hii ya upandaji miti. Katika umoja wetu, maazimio tuliyoyaazimia mojawapo ni hili la upandaji miti, kwamba mkoa wetu wa Mwanza uweze kuwa kijani, na tunaamini kwamba bila msaada wenu sisi hatuwezi. Zoezi hili tumelianza mwaka jana katika shule ya msingi Nyashana, na tuliweza kupanda miti zaidi ya 200, na baadhi ya miti hiyo inaendelea vizuri, na tutakapomaliza zoezi hili tutarudi kwenda kuangalia Kwamba imefikia wapi, na ile iliyokufa basi tuweze kupanda mingine. Kwa lengo letu ni kwa ajili ya kuunga juhudi za Mheshimiwa Mama Samia wakati anasema kwamba walau kila nyumba iweze kuwa na miti zaidi ya miwili.
Hivi ndivyo Kamanda Shanna alivyopanda miti miwili muhimu ambayo ni kumbukumbu, lakini kubwa ni ahadi ya kuitunza mwenyewe pamoja na kuwa ana watu wa kumsaidia.
Hii hawa sio wahalifu. Mimi napanda bila gloves kuonyesha kwamba naipenda miti. Kwa nini nivae gloves? Mwenyekiti soka. Nitakuwa namwagilia mimi mwenyewe. Nina mke, nina watoto, nina mabodyguard, nina wasaidizi, lakini kuonyesha how serious I am, zoezi hilo nitakuwa nalifanya mwenyewe.
Mimi ni Edmond Ruta, Barmedastv.
Tunataka jiji letu la Mwanza linaloitwa Rock City sasa tuhame kutoka kwenye Rock City twende kwenye the beautiful city of Mwanza. Jiji ambalo limepambwa, linashehenwa na miamba inayovutia, miamba mizuri. Sasa jiji hili livutie kwa ukijani unaomeremeta. Mimi ni mwimbaji pia. Lina mere, lina meremeta. Lina mere, lina meremeta. Na Mwanza ina meremeta, ina meremeta. Vituo vyetu vina meremeta, vina meremeta. Kikundi kina meremeta, kina meremeta. Asanteni sana.